Halo, mambo zenu mpopoa, mnaendeleaje? Nimekuja kuchagua kuku wawili wa kuchinja kesho kutwa, wa kuchinja next week kwenda Songea, kupeleka nyama Songea. Hapa nimekuja kuchagua hapa. Kwanza ni hili kanga hili kubwa hili, alafu na temba mmoja. Nataka nimpelekee mamangu. Nimpelekee mamangu. Hapa nishapata hapa. Hili hapa. Hili hapa. Ndo namchinjia mamangu na temba mmoja. Tengeneza vizuri na marineti vizuri na mkaanga vizuri na mfungashia bi mkubwa. Naye at least akaonje kazi ya mikono yake. Mna kelele nyinyi yani. Why now? Po sawa, wanaendelea vizuri. Nimekuja kuangalia kinyesi, lakini kinyesi chao kikavu tunakiona ikiweje ugo, tafadhali usipige simu yangu. Naona kinyesi kikavu kabisa. So nakuja tu kuangalia ili nione kuku gani nitawatoa, maana kuku wengine wana sifa za kutaga humu ndani. Kwa mfano yule aliyekaa pale wana sifa za kutaga, sio wa kutolewa. Ndio wengine nawaacha hapa waendelee kutaga, afu wa kienyeji hao wanatamia, wao wanataga, wa kienyeji wanatamia, ili niongeze vifaranga vya Sasso. Nachukua mayai ya kienyeji ya Sasso nawawekea kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji wanayotaga yale nakula, afu wakifikia kuwatamia nawawekea ya Sasso. Ndio hivyo, ndio habari yenyewe ya mjini. Jamani, kishingo, mbona una makelele hivyo? Kishingo we, kishingo we, mbona una makelele hivyo jamani? Yaani hapa akili yao yote watoke nje. Na mtoki nje mnaenda kufumua fumua maboga yangu huko. Hamtoki nje. Subiri tumewapandia mchicha, msubiri mchicha wenu. Yaani wakitoka hatuongei, wana makelele jamani. Kuika gani huku jamani? Kwani saa ngapi sasa? Saa 7 imefika. Mimi nawapenda sana Sasso. Sasso bwana wastaarabu sana, yani wakiwa hawana magonjwa. Sasso wastaarabu sana yani. Sasso wastaarabu sana wasipokuwa na magonjwa yani.